Asilimia 20 ya malipo kwa wakulima na wafanyikazi wa kampuni ya sukari ya Nzoia watapata malimbikizi yao ya miezi mitatu kutoka kwa serikali kuu kuanzia Ijumaa hii. Usimamizi wa kampuni hiyo umesema kuwa serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa wakulima na wafanyikazi wa kiwanda hicho wanapata malimbikizi ya mishahara yao kwa awamu. Msimamizi wa wakulima katika kampuni hiyo, Bernard Wanyonyi, amesifia hatua hiyo akisema kuwa itawasaidia wakulima kuendelea kukuza miwa. Wakulima wanasema kuwa walikuwa wamekata tamaa kabisa, hasa baada ya ahadi nyingi za uongo.
We received a notification from the Ministry of Agriculture, which is here. The government, through supplementary budget, has released 654 million shillings through Ministry of Agriculture, and basically 354 million shillings will go towards the redemption of farmers' arrears. You remember, we have been having long-standing arrears. Initial effort went to clearing of 80%. Now the 20% has been released. This money is already with the Ministry of Agriculture. We have been asked to forward the payrolls, and farmers are likely to start enjoying their money.
When we are looking at the arrears that the government accepted to pick, that is up to 30th June 2023, we are looking at 18 months. So what the government now has committed, and we are really thankful, is the 3 months out of 18. So they will take 3 months now. All of you, I think, are aware that there was a budget. There was some money which was allocated in the budget. But now, because the budget process has restarted again, we believe we are going to lobby again the ministry and to see how best we can get the balance of the money, because this is what was agreed by cabinet, and also it was agreed by parliament.